Jina langu halisi naitwa Masumbuko Anthony. Ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Lwamgasa hapa. Tukio hili kweli hili lilitukia, tulifiwa na mtoto kwenye ubalozi wetu hapo, mtoto wa Dickson John, Dismas John. Huyu mtoto amefariki. Baada ya kufariki ilipita kama takriban kama siku 3 au 4. Tumemaliza msiba. Basi kule malaloni kulikuwa na watu tena walikuwa na kuweka mtoto, kuweka nani, yani kuweka maiti nyingine, yani tuseme kwenda kuzika tena mtu mwingine. Basi kwa muda sasa kawa mpigiwa simu huyu bwana ambaye ndio mhusika wa mtoto kwamba bwana, ndugu yangu, njoo uangalie hii kaburi, tunaona kama imefukuliwa. Huyu bwana akafikako kwenye eneo la tukio kweli akakuta hali hiyo. Basi akaja kutuchukua sisi kama viongozi ambao tulihusika kumtunza yule mtoto. Baada ya kuja kutuchukua, tukawa tumeelekea kwenye eneo la tukio, kweli kukuta kaburi limefukuliwa. Limefukuliwa takriban kama kiasi cha kufika kwenye magoti. Basi tulijiuliza sasa hili tukio ni namna gani? Tukatafuta uongozi husika wa kijiji hiki, kama mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Basi majibu kwa kweli siwezi jua ilitokea ni namna gani. Anajua mhusika ambaye alikuwa anawatafuta, ambaye ni baba wa mtoto, ambaye ni baba wa marehemu sasa. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ili tukio limetukia kweli, na nilienda nikashuhudia. Tulienda pamoja kama watu watatu, tukaenda kushuhudia kweli mtoto amefukuliwa. Sasa hatuwezi jua sasa kama kweli mwili wa marehemu umo au haumo, maana hatukupata ridhaa ya kwenda kufukua kuona mtoto kama yumo au hayumo.
Nilifika kwenye tukio, nilichokiona ni kaburi imechimbwa, mashada yamewekwa pembeni. Ni hicho tu ndicho nilichokiona, makaburi imechimbwa, mashada yamewekwa pembeni. Tukaulizana, je, hivi jeneza limo ndani au halimo? Tukakosa namna ya kufanya, tukapigia simu polisi, wakatuuliza kama mna mashaka na mtu yoyote. Tukakosa ushahidi hapo. Sasa hatuna mashaka na mtu yoyote, ila kaburi imechimbwa, mashada yako pembeni. Tulitaka kuhakikisha kwamba je, umo ndani limo jeneza, lakini kwa hofu ya polisi sasa kwamba tutapelekwa wapi wapi, hatukuchimba wala hatukufanya nini, tukawa tumesambaa. Huu ndio tunaouogopa huu. Ina maana kama tungekuwa serikali ingekuwa inatoa idhini hapo, tungechimba na kuangalia, je, kweli kaburi nani jeneza halimo? Sasa hivi tunaogopa, maana tunategemea serikali hapo ifanye hii kazi, na ndio yenye mamlaka zaidi. Sasa wananchi tunabaki hewani, hayo unayoyaona haya ya kubaki hewani hewani tu, kwa sababu ukiliingilia zaidi wanakuja kwa matukio ya kiserikali, uliruhusiwa na nani? Unanielewa mama? Yeye aliona tu alama kama tulivyoona sisi, kama nilivyoona mimi alama. Lakini sasa alama hizi hazina uhakika kwamba jeneza halimo humo, hazina uhakika kama jeneza halimo au limo, hazina uhakika. Na mpaka sasa hivi ninyi sasa mnataka kuondoka, mnaondoka kwa hilo hilo tulivyoona sisi na nyinyi mmeona hivyo hivyo, lakini hatuna uhakika kama jeneza limo au halimo. Lakini kama serikali kabisa yenye mamlaka haya ingekuwa hapa, tungejiridhisha wote. Sasa serikali haipo, sasa tunabaki hewani hewani tu. Tulivyowaendea wanasema una mashaka na nani? Sasa hicho ndicho sasa. Sasa mashaka utayapata wapi? Mashaka umhofu mtu ambacho jambo hili linafanyika usiku, sidhani kama inaweza kufanyika mchana. Usiku aliyetenda hapa ni binadamu, hatuwezi kusema fisi wala ng'ombe, ni binadamu aliyetenda hapa. Kwa hiyo tendo hili linafanyika kibinadamu, aliyetenda hapa ni binadamu, lakini ule uhakika sasa Ule uhakika wa kutambua kwenye kaburi hili au kwenye shimo hili halimo jeneza.
Unaona katibu? Hapo unaona hapo katuta hapo. Alafu hapa naona ng'ombe zimepita, hii ni miguu ya ng'ombe. Hako ka space hapo.
Kwenye licha ya hivyo, hili shimo lilikuwa refu kipindi tunakuja, lilikuwa refu kwenda chini. Tulitamani kuchukua jembe tujihakikishie, lakini sema hiyo ni mamlaka ya serikali. Yaani baada ya ndivyo hizi sasa, maana huu udongo wote ulikuwa hapo, huo wote huo.
Wote ulikuwa
Baada ya kumaliza kufukia, sisi tukaondoka. Tulivyokuja sisi tulikuta udongo mwingi hapa, mwingi nje.
nje.
Shimo lilikuwa refu. Sasa tukataka kujiridhisha kwamba je, kweli wamefikia jeneza na kulitoa au la?
Hizi ni ng'ombe hizi unaona? Hizi ni ng'ombe.
Ikaje ikasimama serikali sasa hapo mpaka mpate kibali. Sasa cha kutoa kibali ni polisi. Polisi wapate wapi? Ndio shida. Au mna mashaka na nani? Sasa ukianza mashaka sasa sio hakika.